Wakina mama au na wazee wetu waliopoteza mashamba yao hawana akili yoyote nyingine ya kupata hata robo heka ya kulima. Kama unavyoona shamba moja lina mihogo hiyo na painusi na vigazi na ndizi nusu heka. Utaona ugumu wa ardhi jinsi ulivyo.
Kwa masikitiko yangu makubwa, kwa kweli ili tukio ambalo naweza nikasema limeniumiza sana, lakini naamini Chama cha Mapinduzi sisi ni wenye duka, tuna serikali yetu ambayo ndio tumewapa watuuzie duka letu. Sisi Chama cha Mapinduzi tumeingia mkataba na nyinyi wananchi kuhakikisha tunatatua changamoto zenu zote. Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo tumekutana nayo hapa, naamini kabisa kwa ujio wa mkuu wa wilaya, basi yapo majibu ambayo yatafanya wananchi muweze kufurahia matunda ya Chama cha Mapinduzi. Sisi Chama cha Mapinduzi tuko na nyinyi bega kwa bega. Tunaamini kabisa kwamba lile tatizo lina historia ndani ya eneo letu hapa, lakini kwa imani hiyo sisi Chama cha Mapinduzi kushirikiana na serikali yetu tuna kila sababu ya kuhakikisha wananchi wetu mnakaa salama. Tuwathibitishie, na leo tumekuja Chama cha Mapinduzi tukishirikiana na mkuu wetu wa wilaya kwamba ni namna gani ambavyo tulitatue hili changamoto. Hivyo ni waombe wananchi tuepuke kukaa katika maeneo yale hatarishi, tusisogee wala kukaribia pale. Kutokana na ile tatizo, basi sisi tujiondoe pale kwa maslahi ya uhai wetu. Lakini lipo la mwisho nataka niseme, Chama cha Mapinduzi tunamshukuru sana diwani wenu ambaye ni ndugu yangu Mheshimiwa Chobaliko. Wakati linatokea hili tatizo amenipigia simu jana, na baada kuongea na Chobaliko ananipigia mkuu wa wilaya. Niseme tu kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali yetu tumeshikamana katika hili, tuko pamoja.
Ambalo limekumba kaya zetu maskini kama alivyoeleza mtendaji wa kata. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mazingira ya eneo ile, maana yake jana tu usiku nilienda kuangalia eneo leo usiku, hata sehemu ya kuweka neti kulingana na kujikinga malaria kwa sasa hivi zile kaya hazina. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tumekiomba chama ngazi ya wilaya, tumeshirikiana na viongozi wa ngazi ya wilaya, aidha kwa kumuhusisha Mheshimiwa katibu wa wilaya, katibu mwenezi chama ngazi ya wilaya. Sisi kama chama katika hili tumelipokea kwa masikitiko makubwa, na mimi nishukuru ofisi yako, tangu siku ile ilipotokea tatizo hili wamekuwa wakija kutupa pole. Mkurugenzi mtendaji amekuja, mkurugenzi amekuja. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Niombe kwa kweli katika haya yaliyojitokeza uangalie namna ya kusaidia hizi ni kaya maskini. Yule mama anaishi kwa maisha kwenye wanufaika wa TASAF. Kwa hiyo tuwe tubati na tutuona ameweka pale juu, alikuwa na mega kidogo kidogo analimbikiza ndio akapata tuwe tubati. Kwa hiyo mazingira ya kuishi kwa sasa hivi wanaishi kwenye nyumba moja wakati ni kaya tatu.